Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi samil alim minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Faman yahdihillahu ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, la shabiha lahu ولا مثيل له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المهجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وإياكم من النار. فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد وجهي واهد قلبي بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أحبتي في الله، بعدكم حميدي الحق سبحانه وتعالى نكمتكيا رحمة tukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tuendelea na darsa yetu tukufu, tunachokizungumzia ni kitabu kitukufu cha Mola mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, darsa yetu ya ada kila Jumapili, darsa ya tafsiru Al-Qur'anul Karim, ikiwa imetufikisha katika Suratul A'la, katika aya fadhakkir in nafa'ati dhikra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume fadhakkir, basi kumbusha, in nafa'ati dhikra, ikiwa kutanufaisha huko kukumbusha. Baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana wasiwasi, ana kero katika moyo wake na katika akili yake, akifahamu kwamba ujumbe anaubeba ni ujumbe mzito, ujumbe ambao kwamba ni sababu kubwa kwa ajili ya manufaa ya wanadamu, ambao kwamba ni ujumbe wa Al-Qur'anul Karim, Ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Muzammil tayari kuwa ashamweka wazi Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia inna sanulqi alaika qawlan thaqilan, hakika yetu sisi tutakuletea wewe, tutakuteremshia wewe qawlan, neno, thaqilan, neno ambalo kwamba ni zito, ikawa lamtia Mtume sallallahu alaihi wasallam wasiwasi, mpaka akija Sayyiduna Jibril alayhi salam kuja kumletea wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kufanya haraka kuisoma ile Qur'ani ili apate kuihifadhi kwenda kuwaeleza Waislamu kwamba Mola wao Subhanahu wa Ta'ala amewaambia nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, usiufanye haraka ulimi wako kwa ajili ya kuifanyia haraka Qur'ani. Inna alaina jamaahu wa qur'anahu, hakika ni juu yetu sisi kuikusanya Qur'ani na kuisomesha Qur'ani. Na ndio maana katika aya tulizozungumzia nyuma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha hii Qur'ani wala hutokuwa ni mwenye kuisahau. Kwa hivyo kazi iliyobakia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni fadhakir. Masala kwamba Qur'ani itafikaje, itakuwaje, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashachukua dhamana, amwambia Mtume inna alaina jamaahu wa qur'ana, kilichobakia juu yako ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam fadhakir, basi wewe kazi yako iliyobakia kumbusha. Masala ya Qur'ani tuachie sisi. Allah tabaraka wa taala amechukua dhamana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. In nafaati dhikra, ikiwa kutanufaisha huko kukumbusha. Tulizungumza katika darsa yetu ya mwisho kwamba katika Suratul A'la hii ndiyo fi'lu amri ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamrishwa kitu katika Suratul A'la. Tukasema fi'lu amri ya kwanza ameambiwa sabbih, takasa. Mbele aambiwa fadhakir, basi kumbusha. Na ndio maana utaangalia hizi fi'lu amri mbili zimekwenda kusummarize maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kaifa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko vipi, akifanya nini? Imma alikuwa ni sabbih. Ndio maana katika hadithi zile za kana katika babu Shamail sema kana sallallahu alayhi wasallam yadhkuru llaha fi kulli ahyanihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Ameambiwa kusabbih, litakase jina la nani? La Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hakiwa hayuko katika tasbih, madha kana yafalu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya nini? Kana yad'u nasa ila alislami. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa hayuko katika masala ya tasbih na tadhkir na aurad, alikuwa akifanya nini? Alikuwa akiwalingania watu katika Uislamu, akiwakumbusha watu, akiwasomea watu Qur'ani, kwa sababu fi'lu amri mbili zilizokuja katika Suratul A'la zimekwenda kuyafupisha maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aidha kana, pengine alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yusabbihu ama yudhakiru, ilikuwa akileta tasbih ama akiwa ni mwenye kufanya tadhkir kwa Waislamu na kwa watu kwa ujumla Kuwaleta katika dini ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Yapi twayasoma katika aya kama hii? Katika lugha ya Kiarabu siku zote ikija sharti, kile kinachoambiwa kifanyiwe sharti huwa chaja mwisho. Yani siku zote mtu akileta sharti huwa yuwaleta mwisho kwanza, haileti mwanzo. Mfano, lugha nyingi tunazotumia, mtu atakwambia ukiufungua ule mlango toka, si tumeelewana? Ukisikia njaa kula, ukifika ama ukipita sehemu fulani fanya kitu fulani. Hadhire, angalia katika aya hii, ile amri ama ile sharti ndio ilokuja kwanza, kisha maelezo yakaja baadaye. Jawabu sharti imetangulizwa, kumekuwa na takdimu jawabi sharti, imetangulizwa jawabu sharti, kisha mbele ndo yakaja maelezo. Yani usawa ikuwa ije in nafaati dhikra, ikiwa kwa nufaisha kukumbusha, fadhakir, basi fanya nini? Kumbusha. Lakini imekuja fadhakir, kumbusha, kisha ndo in nafaati dhikra, ikiwa kwa nufaisha kukumbusha. Limadha? Kwa nini? Ulama utafsiri watuambia ilipotangulizwa jawabu sharti, kana kwamba yuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tubali, usijali unayemkumbusha ni nani. Je, utanufaisha ukumbusho ama hautonufaisha? Fadhakir, fanya nini? Kumbusha. Ingetangulia in nafaati dhikra fadhakir, ikiwa kukumbusha kwa kumbusha, ikiwa kukumbusha kwa nufaisha kumbusha, ingelibidi Mtume sallallahu alaihi wasallam awaelekee wale ambao kwamba watanufaika kwa ukumbusho wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadhira. Lakini ilipokuja fadhakir, aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu yoyote. Na ndio maana utamwona Mtume kando na kuwa kuanzia bidaya tu da'wa ajahran, tangu kuanza ulinganizi wa wazi katika kutubu siyar, mwasoma katika madarasa, katika Khulasatu Nurul Yakin, baada ya kuwa Abu Lahab amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kumlaani pale katika lile jabali, ikateremka Suratul Masad kuwa amelaaniwa tabbat yada Abi Lahab wa tabba. Ukisoma sira hutomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha kumlingania Abu Lahab, kwamba sasa namlingania nini wakati Qur'ani ishakuja ishaeka wazi kwamba huyu wa motoni, namlingania nini? Mtume hakuyabeba hayo. Tadhkir ilibakia pale pale. Kwa nini? Kwa sababu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ashamwamrisha fanya nini? Fadhakir, kumbusha. Innafaati dhikra, mambo ya baadaye hayo. Na ndio maana utaona haikuja in tanfa dhikra, in tanfa'i dhikra, ikiwa kwa kumbusha kwa sigha ya fi'l mudhari, ikiwa kwa kumbusha, la, imekuja in nafaati dhikra, ikiwa kwa kutakumbusha, kutanufaisha kukumbusha. Bimaana siku zote katika masala ya kunufaika jambo, aghlabia mwanadamu kwa maumbile yake hanufaiki na jambo mwanzo mwanzo, mwisho wa jambo ndo mwanadamu hunufaika. Hakuna mtu alianza biashara leo akatajirika leo, kuna mpaka mwisho wa safari ndo mtu huona faida. Hakuna mwanafunzi anayepasi mtihani na akaona faida yale masomo mwanzo wa mwaka, huwa ni wapi? Mwisho wa mwaka. Ndio maana ikipatikaniwa ifada ya kile ambacho kwamba umekifanya, ndio mwalimu kwamba sasa nenda darasa la wapi? La mbele. Kwa manufaa siku zote upatikaniwa wapi?
Upatikaniwa mwisho. Kwa hiyo haya pia yazunguka katika sisi ambao kwamba tuko katika dauri ya dawa hii. Usitegemee siku zote kumlingania mtu, ukishamwambia bana akhi swali, akusikia kwambia sawa nitaswali. La. Bana funga, akakusikia hapo hapo kwambia nitafunga. La. Bana twende msikitini, akuitikie twende. La. Fasabrun jamilun ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Kuwa mpole, kuwa na subra, wewe dhakir fadhakir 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 innafaati dhikra, siku zote huja wapi? Kuna siku kwa nguvu za Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuketi chini, yale ambayo kwamba ulikuwa ukimlingania kila siku na kumwambia yatamvaa na atanufaika kwa ule ukumbusho ambao kwamba wewe hukuacha kumkumbusha. Kwa hivyo tusichoke. Ikiwa ni mke wako dhakir, ikiwa ni watoto wako dhakir, ikiwa ni rafiki zako dhakir, ikiwa ni watu unaoamiliana nao dhakir. Innafaati dhikra, imebakia ni kazi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yahdi man yasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba ni mwenye kumuongoza anayemtaka. Mbele ya sura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatuwekea wazi huyu mwenye kunufaika. Si kila mtu ananufaika haraka, eh? Lakini huyu mwenye kunufaika, man hu, ni nani huyo? Mwenyezi Mungu atuambia sayadhakaru, huenda atakumbuka. Ama katika faida za sin kiingia katika fiili, saa zingine humaanisha kitu kwamba ni takrib, hivi karibuni kitakuwa. Sayadhakaru, hakika hivi karibuni atakuwa ni mwenye kukumbuka. Man yakhsha, anayemuogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sayadhakaru, hakika atakumbuka hivi karibuni. Man yakhsha, yule ambaye kwamba ni mwenye kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, kila siku tuzungumza katika hizi darasa zetu utajiri wa lugha ambao kwamba ameitumia Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake. Ilikuwa ina uwezekano kuja sayadhkuru, atataja, atakumbuka man yakhsha, lakini imekuja sayadhakaru. Na katika lugha ya Kiarabu, kaida ya kilugha, siku zote fi'li ikiingiliwa na shadda humaanisha uzito wa kile kitendo. Fi'li ikiingiwa na shadda humaanisha uzito wa kile kitendo. Kwa hivyo dhakara itakuwa ni tadhkir. Maana ya dhakara ni mtu kuwa na bidii katika kukumbuka. Yani baada ya kuelezwa yale atakayoelezwa, akawa na tadabburi ya kisawasawa, akaketi akayazingatia mpaka yale ambayo kwamba amekumbushwa yakamketi katika akili yake kisawasawa. Na angalia, innafaati dhikra, katika majina ya Qur'ani ni nini? Ni adhikr. Mtu hukumbushwa na nini? Na adhikr, ambapo kwamba ni Qur'an. Qur'ani ndiyo wasila kamila ya kumkumbusha mtu, usipate tabu. Yote ambayo kwamba yatakanwa kukumbushwa yamekusanywa ndani ya nini? Ya Al-Qur'anul Karim. Na ukiangalia adhikra yenyewe, Mwenyezi Mungu akusema dhikrun, fadhakkir in nafa'ati dhikrun, la, ameita adhikra. Na adhikra ni mubalagha wa dhikrun, ai kwamba ni utajo ama ni ukumbusho very powerful, very.
Na hapa pia wafundishwa wewe mwenye kuedhea, mwenye kuelekeza, mwenye kukumbusha. Siku zote ikiwa unamkumbusha mtu, panga kuwa na tahtiti ya kusawasawa. Fikiria nenda mwambia nini, kwa sababu kila mtu ana sigha yake ya kukumbushwa. Kuna mtu utakwenda mueleza hata kusikia wala hata kuelewa, na pengine iweza kuwa mshindani zaidi kwa unaozungumza. Kwambia bana, ingia peponi wewe bana. Abana ikhwan, kwani moto umeumbwa kina nani? Kwa sababu umeenda na dhikr nyepesi kwa kichwa chake. Tutaona mbele kuna daraja za watu, watu katika daraja, annasu ala maratib, binadamu siku zote huwekwa katika daraja zao. Bwana Mtume akatuambia anzilu nasa manazila, wateremshe watu waweke katika daraja zao. Kuna mtu wa kumpa mawaidha basit, kuna mtu mpaka uketi kwanza usome Yasini ndio uende ukamwedhee, uketi usome Yasini, usome Burda, uvute uradi, kumuomba Mwenyezi Mungu, ya Rab, kiumbe ule namwendea, lainisha moyo wake. Maanake waweza enda ukitahamaki kupa mawaidha yeye. Kama yule mmoja alokuwa yuko katika mazingira ya uliwatu, meketi mahali kuna uliwatu mwingi, haya masala kwa lugha maarufu shoga, uko mwingi. Sasa watu wameketi, tutafanyaje bana? Umma wabadilika, umma waharibika. Shekha mmoja akasema, ikiwa bana huwezi kuwalingania ukiwa nje, walingania ukiwa wapi? Ukiwa ndani. Bidi yule shekha na yeye aenda kaingie katika kile chama, lakini si maanawia ne kimaneno tu kwamba bana, mimi mwenzenu bana, niingizeni katika chama chenu bana, kusudi akiwa pale ndani awe mwenye kurusharusha dawa. Pengine akiwa ndani jamaa watamsikia ile dawa yake kwamba bana, haya masala hayafai, ni haramu, Mtume atuambia ittaqud dubura na masala mengine mengine. Baada ya miezi miwili aonekani wa shekhe arudi msikitini, naomba ya shekhe, nini kumetokea nini? Asema bana, ninakwenda kuwatolea mawaidha huko, nikishtukia hao ndo wanitolea mawaidha mimi, natahamaki, naanza kukonsida yale wanaofanya nini wanaoyafanya, ikabidi nitoke nirudi. Kwa hivyo siku zote ukienda kumwedhea mtu, nenda vizuri, nenda na hoja, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawaendeki na Abu Jahali vipi. Hebu angalia katika badu islami al-ansari, walipokuja wale watu kutoka Madina, makundi 12 kwa ajili ya kufanya ibada zao za hija ya kijahilia, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalingania, lakini utaona ulinganizi aliwalingania wale ni tofauti na ulinganizi anaopambana nao na kina Abu Jahal huko. Si tumeelewana eh? Ndio maana adhikra, ukumbusho wa kisawasawa, huo ndio wenye manufaa. Innafaat dhikra sayadhakkaru, kwamba atakumbuka, lakini nani? Yule ambaye kwamba atakuwa na juhudi katika kukumbuka. Na ndo hapo utaona jamanini, haya mawaidha ya swala yatolewa kila siku. As-salatu wajibatun ala kulli muslimin wa muslimatin faman tarakaha fahuwa man fahuwa kafir. Mambo kibao, hadithi kibao zaelezea masala ya swala. Je, Waislamu wote waswali? Ni Waislamu wote wanaoswali? Kwa nini watu hawaswali? Kwazungumziwa kila siku masala tofauti tofauti, watu kuogopa dhambi zao, watu kuheshimu wazazi wao, watu kuifikiria akhira yao. Je, yapatikaniwa haya? Yapatikaniwa. Khutba za Ijumaa tele, mashekhe wakataza munkari kila siku, munkar wakatazika? Uko pale pale. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatuna juhudi katika kukumbuka. Mtu ataketi asikize khutba, Itamuingia ile khutba, yale mawaidha atamketi, ataketi atatathmini maisha yake vibaya sana. Salala, mimi napotea, mimi si swali kweli, mimi sifanye hivi mimi. Akienuka akiutokole mlango ya kuachia wewe khatibu mawaidha yako ufanye nini? Uketi naye. Akitoka yurudi pale pale katika dhambi lile lile ambalo kwamba alikuwa akifanya. Kwa nini? Kwa sababu amekosa tadabbur, mazingatio katika yale ambayo kwamba yamezungumzwa, akakosa kuyafanyia kazi, manufaa ya ule ukumbusho akakosekaniwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia afala yatadabbaruna alquran, hivi mbona watu hawaizingatii Qur'ani? Si kuisoma tu, mpaka ipatikaniwe manufaa ya hiyo dhikri. Ni lazima kuwe na sa'i ya hali ya juu katika tadhkir. Mtu kiketi ukafanya juhudi katika kukumbuka we mwenyewe, kweli wallahi mimi nataka nibadilike, kisha kule kubadilike kapatikaniwa, si kusema tu hata pepo Mwenyezi Mungu aseme innal ladhina amanu lahumul janna. Innal ladhina amanu wa amilu lazima ile imani ifanyiwe kazi, si useme tu kwamba mimi nataka nibadilike, ukimaliza wayacha hapa hapa. Innafaati dhikra, haipatikaniwi mpaka sayadhakaru, si masala ya sayadhkuru, mpaka mtu awe ni mwenye bidii katika kukumbuka yeye mwenyewe. Je, huyu mwenye kukumbuka nani? Man yakhsha, yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yoyote awe ni mtu imani yake ni ndogo, awe ni mtu hana imani, awe ni mtu atakavyokuwa katika level yoyote ya imani yake. Na ndio maana imekuja man, haikuja alladhi, sababu katika lugha ikija alladhi huwa ina takhsisi ndani yake, ni kitu maalum. Ikija man huwa ina ta'mim, yani mtu yoyote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumrudia yeye hajaweka shurut kwamba lazima bana wewe kuwa mja wangu rudi kwangu uwe una swala ngapi? La, ni lazima bana wewe kurudi kwangu ni kusamehe iwe mfunga saumu. La, man, mtu yoyote yakhsha, ambaye kwamba atamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanadamu wanamuogopa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtu ana fitra ndani yake, na fitra tumeizungumzia sana katika suratu Shams. Fitra ndo hukujulisha kwamba kuna nani? Kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa ni mwenye kumuogopa. Kwa sababu tukiizungumzia imani kama imani, ni wangapi waswali na uwaizi? Ni wangapi twaswali na uwazinifu? Ni wangapi twaswali na ni waongo? Ni wangapi twaswali na tuna mashaka na mashaka na matabu juu yetu? Twafanya ya kufanya, lakini katika mioyo kuna nini? Kuna kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hicho ndo anachokihitaji Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kwa ukiwa ni mtu ambaye kwamba ndani ya moyo wako kuna khashia kwamba wamuogopa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kilichobakia ni kimoja tu, fanya bidii katika kukumbuka, utanufaika na adhikr. Na baadhi ya ulama wasema dhikri hapa ni Al-Qur'anul Karim, itapatikaniwa zile thamarat za qira'atul Qur'an, kwamba Qur'ani yasema kwamba fala'natullahi 'ala al-kadhibin, ukaketi ukafanya hiyo tadhkiri kwamba laana Mwenyezi Mungu iko juu ya waongo, mimi atakaniwa niache uongo, na ukauacha uongo. Manufaa ya dhikra tapatikaniwa. Kuna watu twasoma kila siku aya zile aya za tulaani sisi wenyewe, kwa sababu waisoma aya katika Qur'ani kwa muktadha wa hali yako, kwamba fala'natullahi ala alkadhibin. Muongo wa kwanza ni wewe. Qur'ani yakwambia laana kwanza kushukie Wewe unaisoma kwa sababu wewe ndo muongo. Ikikosekaniwa tadabbur, khasara yaja. Ikipatikaniwa tadabbur, inayofuata ni manufaa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia innafaati adh-dhikra, na hakuna wanaokumbuka na wanaonufaika na ukumbusho isipokuwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika Suratul Furqan, walladhina idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhiru alaiha summan wa umyana, wale ambao kwamba wakitajiwa sifa za ibadur rahman ni wale ambao kwamba idha dhukiru biayati rabbihim, pindi inapoletwa tadhkir zikasomwa aya za Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, lam yakhiru alaiha summan wa umyana, si watu ambao kwamba watazikumbatia aya kama zile kwa uziwi, kwamba zimeingia huku zikatoka huku, wa umyana, na wakajifanya ni vipofu hawaoni zile aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huyu ndiye ambaye kwamba atanufaika na nini? Na dhikra ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tueleza ni nani ambaye kwamba hatonufaika na atajiweka mbali na hii dhikri. Allah atuambia wayatajannabuha, na atajitenga mbali al-ashqa, mpotovu. Tumemzungumzia katika Suratu Shamsi sana huyu ashqa ni nani. Kwa hivyo wayatajannabuha, na atakuwa ni mwenye kujitenga mbali. Na angalia lugha iliyokuja, yatajannabu, katika lugha waweza itoa katika jamb, na jambu ni ubavu. Kwa hivyo kuna watu yatajannabu, huweka mbali bavu zao, yani hawataki hata zigusane na Al-Qur'anul Karim. Masala ya Qur'ani hana haja nayo. Masala ya kufuata yaliyokuwa ndani ya Qur'ani hana haja nao. Yeye ikizungumziwa Qur'ani yatajannabu, yuelekeza ubavu wake. Na ni wangapi katika Waislamu wako katika hali kama hii? Kimsomea aya, akhi, Mwenyezi Mungu anasema aya zako peleka wapi? Msikitini. Yatajannabu, yuwajitenga na masala ya Qur'anul Karim. Ni wangapi ukiwapeleka katika halakat Qur'ania, lugha tunayoitumia tunasema si mambo yangu, si mambo yangu, au mambo ya mashekhe na maimamu, si kusoma soma Qur'ani, mambo ya wazee hao. Na mfano mzuri, mfano hapa msikitini huwa kuna Hizbul Qur'ani pale, wingi wanaoisoma sisi vijana ama watu wazima? Ha? Watu wazima. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu kusoma soma Qur'ani alfajiri mambo ya kina nani? Watu wazima. Unaona? Hadhir, mambo wazi hai. Sitaona? Hiyo ndo tajnibu. Kujiweka mbali kwamba hasi mambo yangu haya. Mimi mambo yangu mipira, mambo yangu vitu vingine, Qur'ani Qur'ani, tahajjudi tahajjudi, i'tikafu itikafu, bado kwenye 50 huko 40 toni kosa msikitini mimi huko wakati huo. Nani kakwambia utafika huko? Huko ndo kujitenga shekhe. Kwani Qur'ani imeandikwa wapi kuwa ya wazee? Qur'ani ya watu wote, na wewe ni mtu si mtu. Kwa nini waiwekea takhsisi kwamba hizbul Qur'ani lishuyukhi, kwamba masala ya kuketi gurupu musome Qur'ani hayo mambo ya wazee. Kiketi pale bana, rafiki zangu watanionaje? Hiyo ndio sigha ambayo kwamba situishi nayo. Bana, ninaketi msikitini ya itikafu, rafiki zangu watanionaje? Lakini wakosa kuelewa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala yuwakuonaje. Hiyo ndio tajnibu. Lakini Mwenyezi Mungu azungumzia mwenye tajnibu ashqa, yule mpotovu zaidi, kwa sababu watu tumezungumzia katika madaraja, kuna shaqiyun na kuna ashqa. Kuna mtu ni muovu na yuko katika level yuweza kusikia na akarudi akaingia katika sayadhakaru, na kuna mtu Hata ukamwambia nini, ashapigwa muhuri katika moyo wake kwamba moyo huu ni moyo uliosusua, kama ilivyokuja katika suratu Al-Mutaffifin. Mwenyezi Mungu akatuambia kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kuna watu ambao kwamba mioyo yao yapigwa mihuri kwamba huyu kwisha, huyu finari khalidina. Hawa hata ukampelekea tadhkiri kiasi gani hasikii. Mfano mzuri Firaun alayhi laana, aliyekewa wazi kila kitu wazi, lakini mwisho akasema ana rabbukumul a'la. Qarun, innama utituhu ala ilmin indi. Namrud na wengine na wengineo ambao kwamba walipata bahati, kina Abu Jahal walipata bahati ya kuwa na mundhir mbele yao mwenye kuwahofisha, lakini ikawa mioyo yao imekuwa ni yenye kupigwa muhuri kwamba huyu ni ashqa, huyu ni mpotovu sana, huyu hasikii. Na imekuja hiyo katika suratul Layl, wama yughni anhu maluhu idha taradda. Ama nyuma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala semaje? Amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra wama yughni anhu maluhu idha taradda inna alayna lalhuda wa inna lana alakhirata walula faandhartukum naran talazza la yaslaha illa alashqa. Masala ya kuingia katika moto, utauingia watu ambao kwamba mioyo yao mizito katika kuelewa, na wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azibadilishe nyoyo zao. Kuna watu hata ukamwonyesha nini, hata ukampa ishara gani, ukausoma mswafu mzima hakusikii, hakusikii. Na kwa bahati mbaya sasa, kwa bahati mbaya awe alipitia pitia madrasa na akasoma soma na yeye, kisha akabadilika mbeleni, kwambia naijua hiyo kwa tukisoma zama zetu hizo, na kwenda madrasa na mimi, hiyo si ni aya katika sura fulani, ashakumaliza nguvu. Wewe kwenda mtandika dawa, kumbe yeye yuaijua, lakini moyo wake ni mzito. Tumeona juzi takriban mahufadhi 7, wangapi wameritadi? Sasa unamtolea gani? 7 amehifadhi Qur'ani, lakini afanya nini? Ritad. Ni wangapi? Na ni wangapi? Ni wangapi tunawajua na tusiowajua? Hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tajnibu lazima ipatikaniwe. Hawezi kabisa kuisikia Qur'ani, kunufaika na Qur'ani, wala kujiweka karibu na Qur'ani. Atajiweka mbali, tena mbali sana. Kilma cha tajnibe, kuna ijtinab na kuna tajnib. Ijtinab ni mtu kujitenga na kitu lakini kiko hapa hapa. Yaani kwa mfano wavuka barabara lakini uko kando ya barabara. Kiarabu inaitwa ijtinab, kwamba naogopa kugongwa na gari, lakini barabara ile pale, wewe uko kule mbali, unasimamia kule. Hiyo ndio inaitwa tajnib, yani wahofia kwamba gari yaweza lose control ikanifuata. Kwa hivyo ukajiweka mbali zaidi kutokana na ile hatari. Kwa hivyo kuna watu ambao kwamba wayatajannabu hal ashqa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, na wala hatojiweka mbali kutokamana na ukumbusho kama huu, ai hatonufaika nao isipokuwa al-ashqa, yule ambaye kwamba ni muovu zaidi. Na huyu ashqa mbele tutakuja kumuona katika suratu Tariq. Aliketi akaizungumzia Qur'ani vibaya, akasema Qur'ani ni qaulun hazlin, kwamba maneno tu qaulun hazlun, maneno tu ya bure bure yasiokuwa na maana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakitetea kitabu chake akasema wama huwa bilhazli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakueleza hatma yao nini, amekuja waeleza katika suratu Al-A'la, alladhi, huyu Ambaye kwamba yakiduna kaida, wanapanga mipango, wanapanga vitimbi. Mwenyezi Mungu asema wa akidu kaida, na mimi napanga vitimbi vyangu. Mwenyezi Mungu akusema kitimbi gani ambacho kwamba yuwapangia makafiri kama wale, kwamba hawa ashqiya ambao kwamba ni wenye kumtia dosari Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume akaambiwa sabbih, mtakase, baada ya kuwa makafiri washachafua jina la Mola wako Subhanahu wa Ta'ala na kitabu chake. Mwenyezi Mungu hakueleza atawafanya nini, sema tu innahum yakiduna kaida, wana vitimbi vyao wapanga, wa akidu kaida, na mimi napanga vitimbi vyangu. Famahilil kafirina, wape muda, amhilhum ruwaida, wape muda kidogo. Mwenyezi Mungu hakueleza kwamba huu muda kidogo atawafanya nini, amewaeleza katika Suratul A'la. Amesema alladhi yasla an-nara al-kubra, huyu ashqa, hawa ashqiya ndio wale ambao kwamba watakwenda kuingia an-narul kubra, an-nar al-kubra, moto mkubwa. Na kwa kilma cha al-kubra yatujulisha kwamba kuna an-naru sughra. Wanazuoni wa tafsiri watuambia an-narul kubra ni narul akhira jahannam, wan-naru sughra ni moto mkali wa hapa duniani. Ule moto mkali wa duniani katika lugha utaitwa an-naru sughra, ule moto mkubwa ambao kwamba ni moto wa jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuita an-narul kubra, kwamba ni moto mkubwa. Kisha alladhi yasla, si alladhi yadkhulu, alladhi yasla. Yasla katika lugha ya Kiarabu ni mtu kukiingia kitu na akawa yuko ndani yake kisawasawa. Kwa sababu tukiuzungumzia moto, mtu yuweza fariki na moto kwa sigha tofauti tofauti. Aweza kufariki na moto kwa anshtuka, ameona moto mkubwa ripuka, akashtuka akafa. Tutasema kilichomuua ni moto. Mtu yuweza kufa na moto kwa moshi, akasuffocate mpaka ikawa ni sababu ya kumuua. Huyo ameuawa na nini? Na moto. Na vile vile mtu pia yuweza kufa kwa moto kwa kuwa ndani ya moto, moto kimchoma. Ndio maana ya yasla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alladhi yasla, huyu atakuwa katikati ya moto wa jahannam, katika adhabu. Moto ukawafanya nini? Ukawa ni mwenye kumchoma. Ni adhabu tosha. Mtu akiwa katika moto, tuzungumzie katika hali ya kidunia, mwanadamu akiwa katika adhabu ya moto, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi na familia zetu kutokamana na moto wa duniani na wa akhera. Aghlabia mtu katika adhabu kama ile ya kuchomeka, kilichokuwa katika akili yake ni nini? Mwanadamu akiwa katika hali ya kuchomeka, fikiria tu kiwanadamu, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Lakini katika hali kama ile, cha kwanza kilichokuwa katika akili yako ni nini? Namna gani utauzima ule moto? Utaona mtu yuwazunguka, yuwajipiga piga, kwa sababu akili yake ya mtuma uzime umoto. Suala litakuja, je, moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wenye kuzimika? Hauzimiki. Kwa hivyo mwanadamu akishafahamu kwamba huu moto hauzimiki, kuna jambo la pili la mjia katika akili yake. Nini? Yuyatamani mauti, kwamba fadhali nife kuliko niwe katika adhabu kama inaumia, fadhali nife haraka haraka. Ndio maana hata tuwaona katika filamu, kwa sababu hususan vijana wengi sisi wapenzi wa filamu, utaona wale watu ikiwa mwana mtu yachomeka ufanya nini? Wengine umpiga risasi, sio? Kwamba ni afadhali afanye nini? Afe kuliko katika adhabu kama ile. Watu wa motoni, Mungu atuhifadhi, watayatamani mauti kabla hata ya kuingia moto wa Jahannam, Kabla yake watayatamani mauti, watatamani kuangamia. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri fasawfa yad'u thubura, hajaingizwa katika moto wa Jahannam kwa kuona tu wajia yaumaidhin bi jahannam, kisha Mwenyezi Mungu aseme hadhihi jahannamu allati kuntum tuadun, kwa kuona ule moto wa Jahannam na kupawa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, atatamani mauti pale pale. Fasawfa yad'u, tunasema hivi karibuni, yad'u, atayaita nini? Thubura, maangamivu, kwamba afadhali mimi nifariki. Atayatamani mauti wakati ule, mauti ambayo kwamba duniani alikuwa akiyachukia. Kufa katika sabilillah, njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufaru Makka wa mushriki Makka walikuwa wakichukia kufa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in walikuwa wakiyapenda yale mauti, kama alivyokuwa akisema kama sijakosea Abu Darda alikuwa akisema kuna vitu viwili na vitamani ambao kwamba wanadamu, ama kuna vitu vitatu ambavyo kwamba na vitamani ambavyo kwamba wanadamu hawavipendi. Katika hayo alitaja mauti, alitaja ufukara, akataja na mauti, na kitu cha tatu kimeitwa maradhi. Alitaja ufukara, akataja maradhi, akataja na mauti. Ufukara akasema ufukara wanikumbusha kwamba mimi ni dhalili kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na aghlabia siku zote mwanadamu akiwa na senti yasahau kwamba yeye ni dhalili kwa Mola wake. Ujiona kwamba niombe nini, nswali nini na nina senti, nyumba ninazo, magari ninayo, msikitini ngafanye nini? Yaani kama wewe unakuja kuswali, huja kuswali kwa sababu huna. Huja kuswali sababu huna. Lakini yeye anacho, ajaombe nini? Yuwasahau Kwa sababu ufukara unikumbusha kwamba mimi ni dhalili kwa Mola wangu, nimsujudie. Maradhi, asema maradhi hunikumbusha kwamba na mimi ni mja dhaifu, kwamba Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala yuwaweza kunifanya kitu chochote wakati wowote, kwamba mali si chochote si lolote. Wallahi alaikum, kuwa na senti utakapokuwa nazo, ngoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe mtihani wa kushindwa kuitoa haja tu. Kutoa nini? Haja tu, kwenda msalani ukaitoe haja, uone utakavyotoa mamilioni wewe kuwapa madaktari wa kufungulia njia ya kuitoa haja. Kichwa kikiuma hiki, senti zitatoka. Sijui ini alifanyi, senti zitatoka. Na ndio maana siku moja mmoja katika wanazuoni alimfikia Harun Rashid, akampata ikiwa ameshika kase minalma, glasi ina nusu ya maji. Kabla kuyanywa akamwambia, ya khalifa, ewe kiongozi, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuzuilia haya maji nusu yaliyokuwa katika glasi yakashindwa kupita katika koo lako kayanywa, utafanya nini? Sema wallahi nitatoa nusu ya ufalme wangu tu upate kunywa haya maji. Kisha akamwambia kunywa. Akayanywa yale maji. Akamuuliza swali la pili, ni nani ama utafanya nini akiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atahukumu kwamba hayo maji nusu glasi uliyonywa yasikutoke katika mwili wako? Akasema wallahi nitatoa nusu ya ufalme wangu. Kisha akamwambia ni ufalme gani huo wenye maana gani ambao kwamba thamani yake ni sawasawa na nusu ya glasi ya maji? Hii ndiyo hali ya dunia na uhakika wake. Kwa hivyo Abu Darda asema haya matatu nayapenda, wal mautu ishtiyaqan ila rabbi, na mimi nayapenda, siyatamani La tatamannu al-maut, tumesema msiyatamani mauti, asema nayapenda tu yale mauti, ishtiyaqan ila rabbi, kwamba natamani kwenda kukutana na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala.
Natamani kuwa katika mazingara kukutana na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana nayapenda mauti. Kwa hivyo watu wa motoni, mauti ambao kwamba walikuwa wakiyachukia hapa, watakwenda kuyatamani wapi? Siku ya Kiyama, watakapouona moto. Kisha angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzidisha adhabu juu ya adhabu. Allah tabaraka wa Ta'ala asema thumma la yamutu. Wao watamani nini? Kufa, eh? Mwenyezi Mungu asema thumma la yamutu, kisha hawatokufa. Kisha sema wala yahya, wala hawatokuwa hai. Kwa sababu mtu akiwa katika hali ya adhabu ya moto, ule si wa hai. Huwezi kusema yuko hai yule, la, pale katikati ya mauti na nini na kifo, katika ile hali ya kuchomeka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wao kutamani mauti, Mwenyezi Mungu asema thumma la yamutu, kisha wafanye nini? Hawai ni wenye kufa katika moto kama ule, wala yahya, wala hawawi ni wenye kuwa hai. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza haya katika aya tofauti tofauti, hali ya watu wa motoni. Katika suratu Ibrahim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wayatihi almautu min kulli makani, asema yatamjilia yeye mauti kila anachokiona katika moto wa Jahannam ni mauti tu ndio yayaona. Wama huwa bimayitin, na wala yeye si maiti. Wa min waraihi adhabun ghalidh, nyuma yake kinachofuata ni adhabu nzito itakuja kumwangamiza. Kwa hivyo kule kuwekwa hai kutokufa yatosheleza kuwa ni adhabu kwa watu wa motoni. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema la yuqdha alaihim, hakuhukumiwi juu yao. Wanazuoni wasema ai almautu, kwamba wakahukumiwa ni wenye kufa. Mwenyezi Mungu aendelea sema fayamutu, kisha wakawa ni wenye kufa katika moto wa Jahannam. Kisha Mwenyezi Mungu asema wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wala hawatopunguziwa chochote kutokamana na adhabu ya moto wa Jahannam. Kina nani hawa? Al-ashqa, yule ambaye kwamba atakuwa na sifa za kuwa yeye ni mpotovu kiasi cha kwamba moyo wake umepigwa muhuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba huyu ni mtu wa motoni. Kinyume chake yuko katika adhabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hayuko hai wala haja kufa. Hebu tuwaangalie sasa wenye kufa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata, uhai kamili ambao kwamba tuukimbilia sisi wanadamu tutaupata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mauti sio mwisho wa mu'min kama wanavyofikiria wale al-ashqiya kwamba a inna lamarduduna fil hafira a idha kunna idhaman nakhira, kwamba hivi tutarudishwa sisi katika hali zetu baada ya kuwa tumekuwa ni mifupa iliyooza imetakalika, wakijua kwamba mauti ndiyo mwisho. Mwenyezi Mungu atuambia mauti sio mwisho, na uhai wa milele ni wa wale ambao kwamba mambo yao yote na mauti yao yatakuwa ni kwa sababu ya nani? Ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wamekufa kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu asema hawa hawajakufa, la tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, wako kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala hai kabisa, ni wenye kuruzukiwa. Ndio maana katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza masala yurzaqun, asema kullama ruziqu, sio kila watakapoletewa riziki kutokamana na matunda na vitu vingine, wasema hadha alladhi, wasemaje katika aya kwamba haya ni yale ambayo kwamba yafanana na yale kwa tukipewa katika uhai wetu wa dunia. Walikuwa wakiruzukiwa fi dunia na katika akhera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia sisi la tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata, Tusiwadhanie wale ambao kwamba watakufa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mauti ambayo kwamba hawa ashqiya ni wenye kuyachukia, watayatamani kule na yatakuwa yana uzito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinyume chake asema wale ambao kwamba walikuwa man yakhsha wakafa fi sabilillahi ahyaun inda rabbihim yurzaqun, wako mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala ni wenye kuruzukiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukienda kipande cha mwisho cha sura tukimalizia, asema qad aflaha man tazakka, hakika amefaulu yule ambaye kwamba amejitakasa. Taamal, Mwenyezi Mungu hajaizungumza pepo, ameuzungumzia moto alladhi yasla an-nar al-kubra, lakini hajaizungumzia nini? Pepo. Kwa sababu mbele Allah tabaraka wa taala yuatupa mambo matatu. Mangapi? Matatu, ambao kwamba ukishikamana nayo utaikosa ile an-narul kubra na utaipata janna. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu atuambia qad aflaha, hakika wamefaulu, haina shaka. Lakini nani? Man tazakka, yule ambaye kwamba amejitakasa. Aflaha, amefaulu. Masala ya kufaulu katika lugha ya Kiarabu yana majina tofauti tofauti na afali tofauti tofauti. Miongoni mwazo ni naja, ni mtu kufaulu. Kwa nini aflaha? Kwa sababu aflaha ni kufaulu ambapo kwamba kumetafutwa kwa tabu. Mpaka mtu kufaulu amepitia tabu. Ndio maana wanazuoni wa lugha watuambia aflaha katika mushtaqati zake huwa ni fallahu, na fallahu ni mkulima. Ukiangalia maisha ya mkulima mpaka kukipata kile anachokilima si rahisi shekhe. Kuna kurauka asubuhi, kuna kwenda kulima, kuna kwenda kumwagilia maji, masala ambayo kwamba mwanadamu kwa maumbile yake hapendi tabu. Kwa hivyo atatoka jasho, atachoka, atakwenda talima, matrakta na dhiki zote. Maana kuitwa falah kwa sababu manufaa ya ile dhiki anayoipitia siku zote huiona mwisho kipindi anapovuna. Ndio maana katika methali maarufu wenyewe wanasema utakivuna ulicho kipanda, bimaana ukiwa mvivu utavuna uvivu. Ukiwa ni mtu ulipata dhiki ukajituma ukafanya nini, yanaokuja mazuri. Hadhire. Kwa hivyo kuipata janna ni lazima shekha upitie mambo ambayo kwamba nafsi yako haitaki. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam tukaekewa katika adhana, hayya ala alfalahi, njooni katika nini? Njooni katika kunufaika, njooni katika kufaulu. Angalia lugha ya falah. Hebu tuambiane tu ukweli, bali linsanu ala nafsihi basira. Nani kati yetu sisi akisikia adhana usikia raha? Baba, alhamdulillah, kumeadhiniwa twende msikitini. Nani? Aghlabia wengi wetu tukisikia adhana, sala ifika, Yani twende tu tukaswali, tusichomwe. Hakuna anayeishangilia swala. Na katika dalili, waulizeni wenye kuadhini, je, wakiadhini kuna watu wangapi msikitini? Ulizeni wenye kukimu, kukikimiwa kuna watu wangapi msikitini? Tukimaliza kuswali, ha? Watu wengi wanakuja msikitini kufanya nini? Ili ndo tunavyoifanya ibada. Kuna watu huja msikitini ada, kama alivyosema kadhi wa kama sijakosea Misri, lazungumza anasema katika masala maajabu ni kwamba watu waja katika ibada adatan, si ibadatan, waja kwamba ni ada. Nimezaliwa katika mazingara ya Kiislamu, nisiposwali itaonekaniwa si vizuri, mimi mtoto wa Kiislamu, acha Haji kuswali kwamba hii ni ibada. Ni Ijumaa leo, ni kawaida, nazaliwa nikiwa na watu Ijumaa vaa kanzu kwetu, lazima na mke mpige pasi nenda msikitini. Ndio maana utaona mpaka khatibu ampanda mimbar khutba ya pili ndio mtu yaja msikitini. Amekuja ni nini? Ni ada, ni mazoea. Hajakuja kwamba hii ni ibada, kwa sababu anaifuata ibada na akaijua thamani yake, ataifuata mapema. Hadhire kwa Mwenyezi Mungu atuambia qad aflaha, kwamba kupata manufaa ambayo kwamba ni pepo ni lazima upite tabu. Khuffatil jannatu bilmakarihi wa khuffatin naru bishahawat. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia pepo imezungushiwa mambo ya kuchukiza. Hakuna hata jambo moja la pepo linalofurahisha, hakuna. Na kama lipo tulitaja jambo la pepo ambalo kwamba nafsi yapenda. Hebu kusoma Qur'ani na kushika simu ukaingia TikTok, ukaingia Instagram, wapi, nafsi yapenda nini? Qur'ani? Simu. Kuangalia movie na kuja kuketi katika darasa ukafaidika, ukasoma, nafsi utaka nini? Ukatuangalia movie, Netflix, ufanya na vitu vingine. Kuketi msikitini i'tikaf kwa ajili ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na kuketi katika kochi ukaangalia mpira dakika 90 na nafsi yapenda nini? Utakuyajua haya. Wewe angalia katika ile mabanda kuonyesha mpira huwa kuna Waislamu wangapi? Wakati huo ukimbia msikitini, ukaangalia msikitini kuna Waislamu wangapi wanketi. Hadhire, hii ndiyo nafsi. Wama ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu, nafsi yapenda mambo mabaya mabaya. Kwa hivyo kupata pepo na kupata radhi za Mola wako ni lazima upitie katika hii aflaha. Hayaji manufaa ya bure, ni lazima ujikaze, ni lazima ujitume katika kuzitafuta radhi za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia man tazakka, yule atakaye jitakasa. Na kujitakasa, wanazuoni watuambia at-tazkiyatu huwa tathiru nafsi bil iman, kujitakasa ni kuitwahirisha nafsi kwa iman, dhahiran wa batina, nje mwili wako. Watu tukaekewa udhu, tukaekewa husli, tukaekewa na vitu vingine, kwamba mwili wako kwanza uwe umejitakasa ni msafi, kisha na ndani ya mwili wako bimaana uujaze mwili wako na tauhid na la ilaha illa Allah, kusiwe na shirki, kusiwe na mambo yenye kumkera Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ujiondoshe zile amradhul qulubi, maradhi ya nyoyo, hasadi, kijicho, wivu mbaya na mambo yote ambayo kwamba ni katika ugonjwa wa moyo, ukawa ni mwenye kuondoa. Na hakuna kujitakasa kuliko kuwa bora zaidi ya kutoa sadaka. Jambo ambalo kwamba hatulitaki, Kutoa imekuwa ni jambo zito kwa Waislamu. Kutoa limekuwa ni jambo thaqil kwa Waislamu. Mtu kutoa pesa, mali yake hiyo, hata kama si senti, walau wakati wako, wakati pia ni mali huhesabiwa. Imekuwa ni jambo zito kwetu sisi, imekuwa tabu sana, kwa sababu tofauti tofauti ambazo kwamba twazijua sisi wenyewe. Lakini huku kutoa ni njia kubwa sana ya mtu kujitakasa nayo. Ndio maana utaona katika mambo waliokuwa nayo maswahaba, ukiyasoma katika tarikhi waweza staajabu, ni kutoa. Angalia Sayyiduna Umar alitoa nusu ya mali yake. Akija kwa Mtume aulizwa, umeacha nini nyumbani? Anasema naacha nusu ya hii. Yaani unayoona hapa nyumbani kuna nusu yake. Sayyidina Abubakar akasikia ameacha nusu, akaja akaitoa mali yake yote. Kama umeacha nini nyuma? Anasema taraktullaha wa rasulah, nimemwacha Mungu na nani? Ile wa fi dhalika falyatanafasil mutanafizun ilipatikaniwa kule, afu kuna sisi mtu utia atatoa, alhamdulillah, tushukuru antoa, lakini hii mikono siku hizi ina sensa, Mtu akitia mkono hivi ajua hii 100, hii 200, hii ni 1000, hii ni hivi.
Tushukuru pia angalau mpata kutoa. Kuna mwingine hatoi, hata ukamwambia nini hatoi, na anacho Mwenyezi Mungu amemruzuku. Lakini kutoa, al-infaqu fi sabilillah, ni katika njia moja kubwa sana ya mtu kupata tazkia, na ndio jambo la kwanza kabisa ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelizungumzia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia katika Al-Qur'anul Karim, kwa nini tuseme kutoa huwa ni njia moja kubwa ya kutakasa? Mwenyezi Mungu atuambia khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua katika mali zao sadaka. Kimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi ya sadaka nini? Tutahiruhum, itawatahirisha wao, watuzakihim, na itakuwa ni wenye kuwatakasa wao. Hebu angalia wewe, watu wengi waliofaulu katika mambo yao, mabiashara yao, mambo yao, hata maradhi. Mtume atuambia watibuni wagonjwa wenu bisadaka, kwa kutoa. Angalia wenye tabia ya kutoa, mambo yao yaende, biashara zao za waende. Kuna tabia ya kutoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutahirisha na vitu vingi. Kwa hivyo jambo la kwanza kuipata pepo ambayo kwamba haijatajwa katika Suratul A'la, lakini itatajwa mbele, ambayo ni sura tushaipita katika Suratul Ghashiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitaja pepo. Kwa hivyo kad aflaha man tazakka. Jambo la pili, wa dhakara isma rabbihi, na akawa ni mwenye kulitaja jina la Mola wake mlezi. Baada wewe kuwa ni mwenye kutoa, kule kutoa kwa kufundisha kwamba hichi ninachokitoa si changu, Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala amenipa. Kwa hivyo yanistahiki mimi kukitoa alichonipa Mola, imetosha kuwa ni dhikrullah. Umemkumbuka Mola wako Subhanahu wa Ta'ala na ukafahamu kwamba hii ni amri nimeambiwa, wa aqridullaha qardan hasana wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, mkopesheni Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala mkopesho mzuri, na kile ambacho kwamba mutakitanguliza mbele mutakipata kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yatosheleza kule kutoa huwa ni sababu ya kumkumbuka nani? Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Tukiendelea kwa haraka haraka, kisha Mwenyezi Mungu asema jambo la tatu, fasalla, kisha sasa akawa ni mwenye kuswali, ikapatikaniwa connection. Manake as-salatu silatun baina al-abdi wa rabbih, sala ndiyo chenye kuunganisha kati ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na nani? Na mja wake. Na ndio maana hata ukiangalia wa dhakara isma rabbih, Mwenyezi Mungu akasema wa dhakara isma Allah, wa dhakara isma ar-Razzaqi, wa dhakara isma al-Maliki, wa dhakara isma rabbih, kwa sababu siku zote ukisikia neno Rabb kwenye akili ya mu'min kinachokuja ni abd, kwamba ikiwa huyu ni Rabb, ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, mimi ni nani? Mimi ni abdun, mimi ni mtumwa wake, niko chini yake katika awamiri zake. Na ujaribu kupata ile sayadhakaru, ukaanza kumfikiria mja mtumwa kwa yule bwana wake katika hali gani. Kinachofuata baada ya kujijua wewe situation yako na hali yako kwa vipi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, fasalla, kisha ukawa ni mwenye kuswali. Tukikomea hapa tuadhini, kisha baada ya adhana tumalize hizi aya tatu ambazo kwamba zimebakia kwa muda wa takriban dakika 5-7, kwa haraka haraka tupate kuswali. Ukiangalia neno salla limetajwa mara mbili, Sayasla na kuna fasalla, zote zimetoka katika mzizi mmoja wa lugha. Sayasla ni fiili iliyojengeka kwa sad, lam na ya. Fasalla imejengeka na sad, lam na waw. Hadhir. Lakini salla moja muingiza mtu peponi, salla moja ni yenye kumuingiza mtu motoni. Kwa hivyo mwanadamu aketi achague, mimi nitaingia kwenye sad lam gani? Nitaingia kwenye sayasla ama nitaingia kwenye fasalla? Naona wakati umeenda na zimebaki aya tatu, nitaomba tuadhini na baada ya adhana mtanisamih tuzimalize kwa haraka haraka.
Kusudi inshallah katika Jumapili inayofuata tupate kuwa ni wenye kuingia katika sura ya mbele inayofuata ambayo kwamba ni Suratu Tariq inshallah kwa adhan. Naam. Aya tatu za mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuieleza hii falaha, kufaulu kwa mwanadamu lazima kupatikaniwe mambo matatu. Yatazakka, tazakka, kad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza kwa nini mwanadamu ni mwenye kuikosa hii falah ambayo kwamba tuizungumza, akawa ni mwenye kukimbilia masala mengine. Kwa nini mwanadamu akawa ni mwenye kuiacha success ambayo kwamba imetajwa kwamba tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla, akawa ni mwenye kuiacha na akafuata jambo lingine. Wallahi naona tukome, wakati umeenda sana, kilichobakia hatutoelewa kile ambacho kwamba cha zungumzwa. Kwa hiyo inshallah tutatafuta wakati na tutatangaza, ikiwa ni siku ya Ijumaa baada al-maghrib tumalize hizi aya tatu, ama ni siku ya Jumamosi. Yani kusudi ikiingia siku ya Jumapili, ilikuwa nimetia nia wallahi kwamba leo tuimalize hii sura inshallah, katika Jumapili inayofuata tupate kuingia Suratu Tariq, maana takriban mwezi sasa, sio Sheikh Muhammad Ali, tuko katika Suratul A'la. Kwa hivyo nia ilikuwa nimepanga tumalize, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupanga. Ana uridu wa huwa yuridu wala yakunu illa ma yuridu. Kwa hiyo inshallah tutaendelea wakati mwingine, nitawaarifu siku ambayo kwamba kutakuwa na wasaa mzuri, tutaendelea na hizi aya tatu ama nne zilizobakia. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa shukran lakum wa jazakumullahu khair.